Mtazamaji wa KidanStars, hapa tuko Bunju, Bunju Magengeni, ambako ndipo ulipo msiba wa Daktari Yasin Gembe ambaye alikuwa akihudumu ndani ya klabu ya Simba katika upande wa utibabu, upande wa timu ya Simba B ama Simba ya vijana tunasema, lakini pia amepata nafasi ya kuwa sehemu ya madokta wakuu wa klabu ya Simba senior team kwa muda mrefu, lakini amepata pia kupita pale Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro akiwa pia daktari, maanake ni mwanamichezo pure. Jana taifa lilipokea taarifa nzito kidogo ya kuondokewa na kijana mchapakazi Daktari Yasin Gembe, ambaye pia wanamichezo wanamkumbuka kwa kadiri inavyowezekana, kwa sababu amekuwa sehemu ya kuwapatia matibabu wachezaji wengi katika mpira Tanzania na hata wale ambao sio wa Tanzania. Tupo hapa na mjomba marehemu ambaye yeye atakwenda kutuambia jina lake nani, lakini pia atatupa ile taarifa, mpango mkakati wote wa kuhusiana na mwili kutoka hospitali kuja hapa, lakini pia ni namna gani Dr. Yasin Gembe atakwenda kupumzishwa katika nyumba yake milele katika mkoa wa Tanga katika wilaya ya Korogwe. Mimi ni Isike Fredi. Tuanze na jina kwanza, kiongozi.
Naitwa Greg Glow.
Pole sana.
Asante sana.
Nataka nikwambie kwamba mmepoteza kijana kwenye familia yenu, mtoto kwenye familia yenu, mjomba, lakini pia mmepoteza mwana michezo wa taifa hili la Tanzania, kwa sababu amehudumu kwenye kiwanda cha michezo kwa muda mrefu, hususan mchezo wa soka. Hii taarifa wakati inafika kwenye familia, najua kulikuwa kuna mtikisiko mkubwa sana. Nimesikia kwamba dokta hakuumwa muda mrefu, labda alikuwa na tatizo lolote kwa siku za karibuni kabla ya taarifa ya moto haijatoka.
Sio hakuumwa muda mrefu, yani hakuumwa kabisa. Asubuhi huwa na mtindo wa kusalimiana na dada yake ambaye ni mama yetu karibia kila siku asubuhi. Kwa asubuhi mama alimpigia simu kujuliana hali kama kawaida yao. Akaambia, dada, nimeumwa sana na kichwa usiku, hapa nilipo sijisikii vizuri. Akamuuliza nini shida? Akaambia, dada, kata simu. Dada, kata simu, kichwa kinaniuma sana. Mama akakata simu. Basi baada ya dakika kama 20 kumpa mtu pumziko, amekwambia pumzika, akampigia simu tena. Kumpigia simu kawa haipatikani. Kwa hiyo mama amefikia Kawe kwa mdogo wangu. Kwa mama akachukua initiative ya kuja sasa, kwamba huyu haijawahi kutokea kitu kama hiki, wacha nimfuate nyumbani. Kwa akachukua usafiri akawa anakuja nyumbani kwa anko ambako ni hapa. Kabla hajafika kidogo ni maarufu kwa watu, akaambia anaenda kwa daktari wa Simba, akaambia amepelekwa hospitali Mbweni. Kwa mama akageuza, wakaelekea Mbweni. Anafika Mbweni hospitali, anakutana na ambulance inampeleka Rabininsia. Kwa mpaka hapo hakumuona. Kwa sasa alivyoona hali imekuwa ngumu, ndo akaanza kupiga simu kwa familia wote ambao tuko Dar es Salaam. Kwa sababu mjomba, yani alikuwa ni mjomba, lakini alikuwa kwa sisi vijana alikuwa ni, unajua kuna familia zingine mjomba anakuwa kidogo mnamuogopa fulani hivi. Lakini huyu alikuwa ni mshikaji. Mshikaji mno. Kabisa kabisa. Yaani kuna vile vitu ambavyo ni personal kabisa. Unakaa naye unamwambia na anakushauri vizuri kabisa. Mnakaa. Kwa hiyo akaondoka kaenda Rabininsia, wakaambia hali yake sio nzuri, wacha tuchukue CT scan. Ndio sasa sisi wengine wote tulikokuwa huko tukaomba ruhusa kwenda Rabininsia. Rabininsia akasema mishipa imepasuka ya kichwa kwa sababu ya pressure. Imepasuka kichwani, kwa hiyo hali kidogo sio nzuri na hii sio kesi yetu. Kwa hiyo tunampeleka Moi. Kwa unaweza kuangalia ndani ya huo muda mfupi akapelekwa Moi. Kwa tukaenda wote Moi. Moi nao akasema wacha tuangalie kwa idadi ambayo damu imemwagia kichwani, tumuombe Mungu. Basi kuwa huko na alianzia hospitali kwa ajili ya kufanya physiotherapist, lakini akaja akagundua kwamba huku ndiko ambako pia ni mpenzi wa mpira, kuna uhitaji wake, kwa sababu kama sio mtu wa mpira na hasa kuhudumu hizi timu kubwa, hasa Simba na Yanga, asingeweza kudumu miaka 7 akiwa na Simba kutokana na rabsha za hapa na pale.
Kuna uhitaji wake.
Kama sio mpenzi wa mpira huwezi kudumu kiasi hicho. Kwa hiyo kwa kiasi hicho alikuwa ni mtu wa mpira, na ile taaluma yake sasa physiotherapist ilikuwa ina fit kabisa pale. Kuhusu Yasini kwenda Justin, familia yao ni ya Waislamu na alikulia huko mpaka amemaliza masomo yake mpaka chuo, Na vitambulisho vyake vyote vinasoma. Lakini wote tunapofikia ukubwani tunakuwa na maamuzi yetu binafsi. Kwa hiyo alifanya hayo maamuzi, akawa Muanglican, kanisa likampokea. Kwa hiyo hata ndoa yake alifunga kama Mkristo. Ndio. Ndo hapo ikatoka kwenye Yasini ikaja kwenye Justin. Ndio.
Hii ni elimu kubwa sana klabu ya Simba ambayo ndo sehemu yake, kazi zake anafanya sehemu yake ya ziada ilikuwa ni kuihudumia Simba kubwa na akamalizia Simba watoto. Namna ambavyo uongozi ulisimama nyinyi kwenye hili jambo toka anaanza hatua ya kwanza anapelekwa hospitali mpaka tunapata taarifa hiyo tulioipata, uongozi wa Simba umeplay part kwa kiwango gani?
100% wametusaidia, walikuwa na sisi kwa kila hatua. Ukikumbuka maelezo yangu ya awali, nilikwambia aliyetupigia simu sisi kwamba tunaitwa kwenye kikao ni Barbara. Kwa hiyo kungekuwa hakuna ukaribu, Barbara asingekuwa ameweza kupigia hiyo simu. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anaenda asubuhi, kwa sababu tunaruhusiwa kwenda mmoja mmoja. Anaweza kapiga simu nyumbani, akamwambia mamangu ambaye ni dada wa marehemu kwamba dada Glory, wewe usije asubuhi, nitaenda mimi. Kwa akisha toka anampigia simu mama, hali ya Yasini bado iko hivi. Kwa hiyo tangu tumefikisha, kwa sababu ni muda mfupi, nilikwambia kutoka Mbweni mpaka Rabininsia mpaka Muhimbili ni muda mfupi. Kwa kuanzia Muhimbili Moi usiku tulikuwa na Barbara mpaka saa 3 usiku. Asubuhi alifika. Mpaka taarifa za msiba tunaenda kwenye kikao cha familia, Barbara alikuwa ni miongoni mwa kikao cha familia. Ndio. Kwa alikuwepo Barbara, alikuwepo Nico, alikuwepo Anko Cholo, walikuwepo na wasaidizi. Mpaka dakika hii hapa wako viongozi wa Simba ndani, mameneja wote walifika jana. Siwakumbuki majina vizuri, lakini wako kwenye ni namba moja ambao wamesimamia kila kitu. Yeah. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana Simba, hasa Barbara, wamejitoa sana.
Bwana huyu ni mjomba wa Daktari Yasin Gembe ambaye kwa sasa tunaye tena katika uso wa dunia. Ameanza safari ambayo kila mwanadamu aliye hai ni lazima tutaifuata. Dr. Yasin Gembe ametutangulia mbele na sisi tunafuata. Mimi ni Sike Fredi, niko hapa palipo makazi ya marehemu Dr. Yasin Gembe, lakini huyu ni mjomba wake, ametoka kuzungumza mengi na utaratibu wote ametupatia na historia fupi ya kumuhusu Dr. Yasin Gembe pia ametupatia. Nyuma ya kamera ni Baraka. Tupo.